Al Hilal watua Dar, wauhofia mziki wa Yanga. Benchi la ufundi na wachezaji wa Al Hilal kutoka Sudan wanatarajia kutua Dar leo Alhamisi, tayari kwa ajili ya mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Yanga utakaofanyika kesho kutwa Jumamosi kwenye uwanja wa Mkapa. Wakati kikosi hicho kikitua kuhakikisha kinafanya vizuri na kufuzu hatua ya makundi, kocha wa Al Hilal Florent Ibenge ameonekana kuwahofia wapinzani wao. Akizungumza na Sport Extra, Ibenge amesema kwamba, na nukuu hapa maneno yake: Alhamisi tunatarajia kuwasili Tanzania kama kila kitu kitakuwa sawa. Kama ilivyokuwa mara zote ambavyo nimekuja Tanzania, bado naamini tutapata upinzani mkubwa sana kutoka kwa Yanga. Ambacho ni bora kwa sasa kwa upande wetu ni kuangalia jinsi gani tutaweza kupata matokeo mazuri. Tutakuwa na siku mbili kabla ya mchezo wetu na naamini zinatosha kujiandaa na mazingira ya mchezo, alisema Florent Ibenge. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele hapo ili uweze kupata notification mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Mastaa Yanga atengewa milioni 300 waue Al Hilal. Katika kuhakikisha wanafanikiwa kuwaondoa wapinzani wao Al Hilal ya Sudani, kamati ya utendaji ya Yanga imepanga kuwapa mastaa wa timu hiyo bonus ya shilingi milioni 300. Timu hizo zinatarajiwa kuvaana kesho kutwa Jumamosi katika mchezo wa kwanza wa Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya kwanza utakaochezwa uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kamati hiyo ya mashindano inayoongozwa na mwenyekiti wake Rogers Gumbo na wajumbe baadhi Saif Ahmed almaarufu kama Magari, Davis Mosha na Lucas Mashauri. Taarifa ambazo imezipata Sport Extra, mabosi hao wametoa ahadi hiyo ya bonus ili kuhakikisha hamasa na hali ya kujituma inakuwepo katika michezo yote miwili ya nyumbani na ugenini. Mtoa taarifa huyo alisema wachezaji hao watapewa bonus hiyo ya shilingi milioni 300 kama watafanikiwa kuipeleka Yanga hatua ya makundi ambayo ndiyo malengo yao. Aliongeza kuwa wachezaji hao wataendelea kuongezewa bonasi katika kila hatua watakayofuzu kwenye michuano ya kimataifa. Na nukuu alichokizungumza: malengo yetu msimu huu ni kufika hatua ya makundi, lakini kama tukifanikiwa kufika mbali zaidi ya hapo, basi tutashukuru, kwani msimu huu tunatengeneza timu. Hiyo ndiyo sababu ya kufanya usajili mkubwa wa wachezaji bora na wenye uzoefu, kiwango kikubwa cha kucheza soka katika ukanda wa Afrika. Ili tufanikishe malengo yetu, ni lazima tuwape ahadi ya bonus wachezaji wetu kwa lengo la kupambana uwanjani na kupata matokeo mazuri yatakayotuwezesha kuondoa Al Hilal katika hatua hii, alisema mtoa taarifa huyo. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said alizungumzia suala hilo la bonus za wachezaji kwa kusema kwamba, na nukuu alichokizungumza: katika kila mchezo wa mashindano inakuwepo bonasi tutakayowapatia wachezaji wetu ambayo ni siri. Bonasi hiyo ipo katika mkataba wa wachezaji wetu. Timu inapopata ushindi na sare, lakini kufungwa hakuna bonasi yoyote, alisema Engineer Hersi Said. Ili wa kwanza kupata update mbalimbali za kimichezo, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Nabi, kazi bado ipo kimataifa. Nasreddine Nabi, kocha mkuu wa Yanga, ameweka wazi kuwa kimataifa kazi bado ipo kutokana na ushindani ambao wanatarajia kukutana nao kutoka kwa wapinzani. Yanga inatarajia kucheza na Al Hilal katika hatua ya pili ya Ligi ya Mabingwa Afrika, na mchezo huo unatarajiwa kuchezwa Oktoba 8 mwaka huu, na wamefika hatua hiyo kwa jumla ya ushindi wa mabao 9-0 dhidi ya Zalan FC. Akizungumza na Champion, Nabi alisema kuwa kila baada ya mchezo kuisha, jukumu jipya ni kufanyia kazi makosa ya mchezo uliopita na kuanza maandalizi ya mchezo mpya, na nukuu alichokizungumza: kwenye mechi za kimataifa unakutana na timu ambazo zina uzoefu mkubwa, hivyo kazi bado ipo kwenye kutafuta matokeo na hilo litatupa nguvu kupata matokeo mazuri. Ninapongeza wachezaji wanaosikiliza kile ambacho tunakifanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Hilo ni miongoni mwa sababu ambazo zinatufanya tupate matokeo. Makosa kutokea uwanjani ni sehemu ya mpira, kwani huwezi kupata ushindi kama wapinzani wako hawatafanya makosa. Tunachotakiwa ni kuhakikisha pale tunapopata nafasi tunazitumia na sisi tunapunguza kukosea, alisema Nabi. Kete ya pili kwa Yanga dhidi ya Al Hilal inatarajiwa kuchezwa Oktoba 16 mwaka huu.
Nikushukuru sana mdau wetu wa kimichezo kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Na kwa wewe ambaye umefanya hivyo umetisha kinoma noma.